Hapo hukwenda kijiji chako na kubaki kule kila Jumapili, Jumamosi, ungekuwa kama wengine, ungekimbia katika kijiji chako, lakini wewe unajua kwamba ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, si naibu wa rais kutoka Tharaka ama wa sehemu unayotoka. Na hilo ndilo tulikuwa tunalihitaji kama Wakenya, mtu naibu wa rais ambaye atakuwa bega la kuegemea kwa Wakenya wote, si bega la kuegemea kwa watu ambao wanatoka sehemu yake. Pili, mimi nataka nimpatie kongole Seneta Mungatana. Seneta Mungatana ni mshupavu kwa kazi yake. Yeye ni simba kule bunge la Senate. Mimi kama spika naweza kupeana ushuhuda ya kwamba Seneta Mungatana ni mtu ambaye anawajibika sana katika kazi yake ya useneta. Ni si katika tu bunge la Senate, lakini hata bunge la Afrika mzima kule South Africa. Ana sifa nzuri kule kama vile ana sifa nzuri katika bunge letu. Mimi nilimjua Mungatana mwaka 1989 wakati mimi naingia kidato cha kwanza katika shule ya Alliance High School. Mimi naingia form 1, Mungatana alikuwa form 6 pale, na nilishika mkono, na hapo ndo tukawa marafiki mpaka sasa. Na baada ya kutoka kule Alliance, alipoenda kusomea shahada ya wanasheria, mimi pia nilipomaliza kidato cha nne nikamfuata fuata kule University of Nairobi, pia mimi nikasomea shahada ya sheria. Na baada ya kumaliza kuwa mwanasheria nikamfuata katika ile kampuni yake inaitwa Mungatana and Company Advocates, tukafanya kazi pamoja kama mawakili. Kwa hivyo ni rafiki yangu, ni ndugu na ni mtu ambaye tumefanya mengi ya umma pamoja. Kwa hivyo leo kama Biblia hata Qur'an inatuambia kwamba wakati Mungu anakubariki ni vizuri kurudi kumwambia Mungu asante. Ni wachache sana ambao baada ya kuomba na Mwenyezi Mungu kuwajalia watarudi kwao na kusema asante. Kwa hivyo Senator Mungatana, kongole kurudi katika your bosses, wale matajiri wako ambao wamekaa hapa hivi leo kuambia asante kwa kuajiri kazi hii ya wanaseneta. Nikimalizia, nchi hii haitajengwa kwa migawanyiko. Nchi hii itajengwa kwa Wakenya wote kutangamana, kuja pamoja na kusukuma gurudumu la maendeleo. Na kwa hivyo mimi nataka nimpatie kongole kubwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa ile juhudi ambayo anaifanya kuleta utangamano na kuleta umoja katika jamhuri yetu ya Kenya, pasipo kujali ukabila, chama ama jinsia. Wengi wameanza kupiga nduru na kumkashifu. Kwanza, kwa nini analeta watu ambao walimpinga wakati anataka kura zake za urais? Lakini sisi tunataka tuambie hivi kwamba kura mashindano ya urais iliisha mwaka wa 2022. Baada ya mashindano yale, kilichobaki ni kuleta maendeleo na kujenga Kenya. Na ujenzi wa Kenya utakuja ikiwa kila mtu mwenye nia nzuri atafanya kazi naye na kupeleka gurudumu la maendeleo kwa kasi katika jamhuri yetu ya Kenya. Kwa hivyo yale ambayo rais amefanya, kuleta Mheshimiwa Raila Odinga na jeshi lake, kuleta Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na jeshi lake, kuwaleta ndani ya serikali, hii yote anafanya kwa sababu analeta uwiano na analeta umoja katika jamhuri yetu ya Kenya. Na wale ambao wanapiga kelele sahihi ni wale ambao walikuwa wanasema kwamba Rais William Ruto ametenga sehemu zingine. Saa analeta sehemu zote za Kenya, analeta kabila zote za Kenya. Wao sasa wamegeuka, wanaanza kumkashifu. Tunataka tumwambie Rais Ruto kwamba kelele anazosikia ni kelele za chura, na kama mjuavyo, kelele za chura haziwezi kumzuia ng'ombe kunywa maji katika mto ama katika ziwa. Kwa hivyo aendelee, sisi tuko nyuma yake.
Aendelee kuleta umoja, kushirikisha wale wote ambao wana nia nzuri, wana nia njema katika kusukuma gurudumu la maendeleo la Kenya hii. Basi kwa sababu ya wakati, nataka nichukue nafasi hii nimwalike kakangu aliyekuwa gavana wa Kwale ambaye kwa sasa ni waziri mteule katika Wizara ya Vijana na Michezo, Mheshimiwa Salim Mvurya, kwa dakika 2. Ndugu yangu, karibu.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Deputy President wetu, Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Madini na Uchumi Samawati, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, pamoja na Mheshimiwa Danson Mungatana,